Kwa upande wa riba ya Benki Kuu, nafurahi kuwajulisha kwamba Kamati ya Sera ya Fedha ilikutana jana tarehe 1 Oktoba na kuamua kwamba riba ya Benki Kuu itaendelea kuwa asilimia 5.75 kwa kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2025, na kwa muktadha huo Benki Kuu ya Tanzania itatekeleza sera ya fedha kwa lengo la kuhakikisha kuwa riba ya mikopo ya siku 7 baina ya mabenki inabaki ndani ya wigo wa asilimia 2 juu au chini ya riba ya Benki Kuu. Uamuzi huu umetokana na tathmini iliyofanyika kuhusu mwenendo wa mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi. Hivyo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 3.4 mwezi Agasti na unatarajiwa kubaki ndani ya lengo la asilimia 3 hadi 5. Wakati huo huo, makadirio ya Benki Kuu ya Tanzania yanaonesha kuwa uchumi utaendelea kukua kwa kasi ya kuridhisha. Kuhusu utekelezaji wa sera ya fedha kwa robo ya iliyoishia Septemba 2025, nafurahi kuwajulisha kwamba utekelezaji wa sera ya fedha katika robo ya mwaka iliyoishia Septemba 25 ulifanikiwa kuwepo kwa ukwasi wa kutosha kwenye mabenki, na Benki Kuu ilitumia nyenzo zake za sera ya fedha hususan mikopo ya muda mfupi kwa mabenki ili kuongeza ukwasi kwenye uchumi. Hatua hii ilichangia kuimarisha ukwasi na kupelekea kupungua kwa riba ya mikopo ya siku 7 baina ya mabenki, ambapo benki zilikopeshana ndani ya wigo uliowekwa wa asilimia 2 juu au chini ya CBR au ile riba ya Benki Kuu. Kuhusu mwenendo na matarajio ya uchumi wa dunia, Kamati ya Sera ya Fedha ya Benki Kuu ilitathmini mwenendo wa uchumi wa dunia na kubaini kuwa ukuaji wa uchumi katika nchi zilizoendelea na zile zinazoibukia umepungua kidogo katika robo tatu za mwaka 2025, ingawa umeendelea kuwa imara licha ya migogoro ya kisiasa na mivutano ya ushuru wa forodha kwa bidhaa wanazouziana kati yao. Hata hivyo, katika robo ya nne uchumi wa dunia unatarajiwa kuimarika zaidi. Mfumuko wa bei pia umeendelea kupungua na kufikia malengo ya Benki Kuu katika nchi nyingi duniani. Kufuatia mwenendo huo, benki kuu nyingi duniani ziliamua kudumisha au kupunguza riba zao za Benki Kuu ili kuendana na sera ya fedha ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Mwenendo huu unatarajiwa kuendelea katika robo ya nne ya mwaka 2025, na bei za bidhaa katika soko la dunia hususan mafuta ghafi zilipungua hadi wastani wa dola za Marekani 68 kwa pipa ikilinganishwa na robo mwaka iliyotangulia. Pia bei ya dhahabu iliendelea kuwa juu kufikia wastani wa dola za Marekani 3354.1 kwa wakia moja, na zinatarajiwa kuendelea kuongezeka kidogo katika kipindi kinachoendelea. Kuhusu mwenendo na matarajio ya uchumi wa ndani, nafurahi kuwajulisha kuwa mfumuko wa bei kwa Tanzania bara ulikuwa asilimia 3.4 mwezi Agosti 2025, ndani ya lengo la nchi la asilimia 3 hadi 5, na unaokidhi vigezo vya mtangamano wa kiuchumi kwa nchi za EAC pamoja na SADC. Matarajio ya Benki Kuu yanaonyesha kuwa mfumuko wa bei utaendelea kubaki ndani ya lengo la asilimia 3 hadi 5, na hii ni kutokana na utekelezaji madhubuti wa sera ya fedha na sera za kibajeti, pia kutokana na uwepo wa chakula cha kutosha na utulivu wa thamani ya shilingi.
Yote haya yanaonyesha uimara wa uchumi wetu licha ya changamoto.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.